Fundi, usifanye kazi kama bei haikuridhishi. Naongea na mafundi, nyinyi mafundi wenzangu, nyinyi mafundi kujenga na taaluma yote inayohusiana na mambo ya ujenzi wa nyumba. Kama unaona hujaridhishwa na bei, ni bora ukaiacha. Kumekuwa na changamoto kubwa ya uharibifu mwingi nyumba zikiwa zinafanyika kazi mbaya. Kwenye nyumba watu wamekuwa wakifanya kazi mbaya kwa makusudi, na sio kwamba hawana uwezo, hapana. Wana uwezo mzuri, bosi atahangaika ataleta material vizuri, isipokuwa wanafanya kuharibu makusudi, kwa sababu kuna kausemi wanakosema tunafanya kazi kutokana na hela yako. Sasa mafundi, kama unaona bei uliotaja wewe katika mahesabu yako, unaona hii ndio inayokulipa, na bei atakayokuambia bosi mwenye nyumba yako anataka kumfanyia kazi, akwambia hela yake ni ndogo tofauti na ulionayo, kama haupo tayari, ni bora ukaiacha. Hata akikubembeleza vipi, ni bora umwachie hela zake, wewe ubakie na ujuzi wako, ili kazi ya mtu isiharibike. Kwa sababu wengi tunapofanya kazi tunaharibu sana kazi, kwa sababu tunafanya kazi tukiwa tuna vinyongo moyoni kwamba bosi anatubana, hela anayotutoa ni ndogo, haiendani na thamani ya kazi tunayoifanya. Sasa ukiona ni hivyo, usiharibu kazi ya mtu, usiharibu nyumba ya mtu. Wewe unapiga dali.